Niende nichukue hii nyoka, niende nayo, niende niipeleke kwa barabara ikule dede. Nikisimama mahali ikitembea kwa fence, inatembea ikikula dede. Venye nilibeba ile nyoka nikapeleka pale kwa barabara, nikapata jamaa mmoja nikamwelekeza hizi shida zangu, nikamwambia kutoka nikuwe mdogo huyu mama yangu, juu namuita mama, alikuwa ananifanyianga hivi na hivi, nafunika hiyo bango, lakini kwa mgongo inaonekana. Pastor akaniambia ni nini hii yenye umefungwa? Nikamwambia hii ni kitu shosho alinifunga nikiwa mdogo na aliniambia nisiwahi toa. Akaniambia lazima hii kitu utoe, itolewe. Sasa venye pastor alikuwa anaenda kukata ile kitu ikaanza ku shine shine kama hiyo nyoka tu yenye nilikuwa nalea. Akaanza kusema, akaanza kuikemea. Akakemea, akakemea, akakemea kabisa. Paka mingi sana.
Paka. Ziko hai ama zimekufa?
Zilikuwa uhai. Sasa tuko kwa hiyo ni kama kihoro. Paka zikawekwa chini kama magunia 5. Na kule kulikuwa na watu wengine. Wakaanza kumuuliza, he, umetuletea mwingine ametujoin?
Oh.
Akasema, he, tumekuwa venye tulikuwa tunachinja tunafanya, nilikuwa nampelekea tunakula na hakuwahi kataa, alikula mpaka hiyo miezi 6 zikaisha. Akaniambia, ah, sasa huyu amekuwa mzuri, sasa ametujoin. Najua hata unaweza kuwa unafanya kazi nyingine juu ni kulazimisha ufanye na Mungu tu akuokoe.
Yeah.
Sasa siku moja nikakuwa tu nafanya hiyo kazi tu, nakausha, nikakausha hiyo macho, nikaanza kuzivalisha kwa hizo mapete, nikaiziweka kwa chains zingine kubwa kubwa hivi. Hizo chains sasa ndio unakujanga una choose yenye unataka.
Yeah.
Nikasikia simu ikipigwa na mkubwa wetu wa huko tu. Akapiga magoti. Kupiga magoti akaniambia pia mimi nipige magoti, tukaanza kuombewa. Kuombewa, kuombewa. Sasa pastor naye alikuwa amebeba petroli. Akasema kwa jina la Yesu nataka tuchome hii nyumba na tutakujengea ingine mzuri kuliko hii. Wakamwagilia hiyo nyumba ya shosho petroli yote. Wakaakisha kibiriti, wakaakisha na tukasonga.
Shosho aliulizwa kama ako ready.
Shosho akasema anafaa amekubali kukombolewa juu haku.
Hello, habari ya leo?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Mi pia naona uko salama. Sijui tuko hapa maana unajua watu hupitia mambo tofauti tofauti kwa hii maisha, na kwa kusema stori yako inaweza ikamfunza mtu mahali. Sitaki useme jina yako ya ile ya yako kabisa, maana hakuna haja useme jina na umejifunika, unaona.
Ndio.
So kwa sasa, kwa leo ungependa tukuite nani?
Naitwa Aoko.
Aoko. Okay, mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu niwasikize story yao, jinsi ambavyo maisha imekuwa, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti. Kwa hivyo ningeomba utuambie safari yako inaanzia wapi?
Mimi kulelewa kwangu nililelewa na mama. Mama mwenye alizaa mama yangu. Sasa mimi nikamjua kama mama, lakini huyo nafaa nimuite shosho. Huyu shosho amenilea kwa maisha ngumu sana.
Huo shosho alikuwa wa pande gani?
Kusaidia mama mwenye amezaa mama yangu.
Okay.
Sasa huyu shosho alinificha mamangu kwa muda mrefu. Venye mamangu alinizaa, aliniwacha nikiwa na kama mwezi mmoja. Akaniachia mamake. Sasa mimi nimeishi kujua huyo mamake ndio mamangu. Sasa huyo mama amenilea kwa maisha ngumu sana. Sasa venye nimekuwa nikiishi na yeye, nimeona akinifunza mafunzo yenye mimi siwezani nayo.
Okay.
Sababu huyu mama yangu nasikia alimkataa sababu vitu zenye alikuwa nazo.
Oh, alikataliwa hadi na mamake.
Mama yangu ndiye alimkataa mwenye alinizaa.
Okay.
Sasa huyu shosho wangu akanificha mamangu, akasema mimi nimwitange mama.
Ah, na mlikuwa na watoto wengine?
Hapana, nilikuwa nimezaliwa tu mimi mwenyewe.
Oh, okay.
Sasa venye nimekuwa kuwa hiyo kijijini, nikasikia watu wakiniambia huyo sio mamangu, huyo ni shosho.
Yeah.
Wakati nilienda kukaa na shosho chini, nikamwambia shosho, mimi venye unanilea sifurahii. Akaniambia ni kwa nini? Nikamwambia mimi nataka unionyeshe mamangu. Akaniambia sitaweza kukuonyesha mama yako sababu kazi yenye mama yako alikuwa anafanya alikataa. Sasa nikaona mimi ni wewe ndio nitalea na wewe na hii kazi. Sasa huyu shosho alikuwa na nyoka kubwa sana. Hiyo nyoka ilikuwa inavalishwangwa bango kwa shingo
Bango. Hii bango kama hizi nimevaa. Yaani bango ya mkono.
Inavalishwa kwa shingo na jioni inatolewa. Na sasa shosho ndiye mimi hiyo kazi yeye ndiye amenifunza nifanyange kuhusu hiyo nyoka.
Wewe ndio ulikuwa umepewa hiyo kazi ya hiyo nyoka.
Sasa siku moja nyoka ikatokea kwa sitting room. Akaniambia niende nifungue nyungu niirudishe ndani. Akaniambia hapana, usirudishe ndani, waibebe. Nikasema sitabeba nyoka mimi.
We.
Akaniambia ati hiyo nyoka ndio ilifanya mama yako atoke kwa hii boma. Sasa mimi nikamwambia, kwa hivyo unajuanga mama yangu na unaniambia nikuite mama. Akaniambia nimekuambia hivyo, mama yako mwenye alikuzaa ndiye alifanya utoke kwa hii boma. Atoke kwa boma hii juu hii nyoka alikataa. Na sababu alikuzaa na akaacha wewe hapa, nataka uridi mali ya mama yako yenye angefanya. Sasa alikuwa ananifunza polepole polepole. Ukweli nimepitia maisha ngumu, na si nyoka peke yake, mambo mingi, vitu mingi zilikuwa kule ndani ya bedroom yake.
Bedroom ya shosho.
Sasa tena kuna siku akakuja akaniambia niende nichukue hii nyoka niende nayo, niende niipeleke kwa barabara ikule dede. Nikisimama mahali ikitembea kwa fence, inatembea ikikula dede. Venye nilibeba ile nyoka nikapeleka pale kwa barabara, nikapata jamaa mmoja nikamwelekeza hizi shida zangu, nikamwambia kutoka nikuwe mdogo huyu mama yangu juu namuita mama alikuwa ananifanyianga hivi na hivi, na unaona hiyo kitu yenye iko kwa fence ndio ananiambia nifanyie kazi, na mimi sasa nimechoka. Huyu mzee akaniambia tunajuanga shosho yako hata ameua watoto wake wote juu ya hiyo kitu. Sasa kama wewe umeridhi, umeishika na umekaiguza na mikono yako, kuacha kitu kama hiyo ni ngumu.
Ngumu.
Akaniambia sasa unaifanyianga aje? Nikamwambia mimi naibebanga kwa huru bag, naiweka kwa huru bag, nakuja naiwachilia chini. Huru bag inatoka polepole kama imepanda fence, ukikurakura huko kwa fence.
Ni kama venye mtu huwa anatoa mbuzi anapeleka ili malishoni anarudi nayo.
Ndio.
Ui.
Sasa shosho amenilea hiyo maisha ngumu mpaka sasa akaanza kuniambia ataanza kutoa watu sacrifice na hiyo nyoka kwa wakijijini.
Kwa hivyo kumaanisha hata mtu wa nje angeiona, sio wewe tu na shosho.
Sio mimi tu,
Ukienda uiweke huko nje, kuna mtu mwingine ataiona bado.
ataiona ikitembea.
Okay.
Anaiona tu ikitembea juu inatembea kwa fence. Na hata kuna siku sasa jirani alikuja akamwambia hii kitu yako yenye unaekanga kwa fence inatembea na huyu mjukuu wako. Mimi sitaki hiyo maneno. Tutakupeleka mbele useme hii kitu kwa nini unatuwekeanga kwa fence, fence zetu itembee kwa fence zetu. Shosho akakuja akanianza kunigombanisha kama venye napelekanga hiyo kitu naitanga watu waione, na alinikataza nisiwahi onyesha mtu. Nikamwambia hapana, hakuna mwenye niliona, lakini watu wananionaga kama nimekaa hapo na ninaangalia, sababu uliniambia niangalie kwenye inaenda. Sasa na mimi naangalia tu kwenye inaenda.
Yeah. So sasa umekaa na shosho, jukumu ya nyoka ni yako.
Nyoka ni kama sasa ni mimi ndio nailea.
Maisha iliendeleaje?
Maisha ikakuwa ngumu sana sababu ndivyo sasa nilianza kuuliza shosho, sasa mimi hii kitu yenye umenionyesha ni ngumu. Akaniambia hata si hiyo hiyo tu, nataka uzoee hiyo, Na ukuje uzoe hii ingine. Nikamuuliza ingine tena ni gani? Sasa ni ile kobe kubwa sana.
Alikuwa bado na kobe.
Sasa hii kobe nayo ilikuwa inambeba wakati wa usiku akitembea kuroga nao watu, anakalia kwa kobe juu. Sasa kobe inaanza kumbeba hana akiroga watu nayo, akitaja majina za watu.
Ndio inamuongoza.
Sasa hiyo nayo nyoka nayo akikosana na mtu ananituma kwa huyo mtu, niende nichukue vitu zake nimletee, kama nguo ameanika kwa kamba ama penye amekanyaga, nachukua hiyo matope yenye amekanyaga na nisichukue na mkono wangu, nichukue vijiti nichukue nao polepole, ndio nimpelekea aende aweke kwa hiyo nyoka, huyo mtu afure mguu amuondokee. Sasa venye huyu kijana tena siku ingine akakuja, akaniuliza, umeileta tena? Nikamwambia eh.
Ulienda tu malishoni venye umezoea.
Venye nimezoea tu. Akaniuliza umekuja tena? Nikamwambia eh. Akaniambia unaweza taka usaidizi? Nikamwambia ndio nataka usaidizi. Na ukitoka kwa hii usaidizi unaweza enda kunisema mahali kwa huyo shosho, ama ukitoka hapo utaenda kupea shosho hii story. Nikamwambia ukinisaidia hata utakuwa umeniokoa sana. Sababu mimi naona mateso mingi sana. Huyu kijana kaka akaniambia iwachilie hapo iende ukuje. Nikasongea kwenye huyo kijana alikuwa karibu, akaniuliza na unaweza enda kwa kanisa yetu? Nikamwambia ndio. Nataka nikupeleke kwa kanisa yetu. Nikamwambia ndio nipeleke. Akaniambia na nikikupeleka hii vitu zote zitakuondokea. Nikamwambia hata nitafurahia sana. Sasa venye tulikuwa tunaenda na yeye na huyu kijana, kanianza kuniambia na sasa shosho amekutumia kwa hiyo muda wa masiku ngapi kutoka uanze kuona hiyo maneno? Nikamwambia unajua hata amenifanya aibu, hata kwa shule siwezi enda kusoma. Nikikaa na wenzangu wanasemanga mimi ni mchawi.
Kwa shule ilikuwa imefanyikaje?
Kwa shule venye nilikuwa sasa, unajua shosho huyu alikuwa amenipea kanyoka kenye kamezaliwa na hiyo nyoka kadogo nilikuwa natembeanga nako. Sasa nikienda shuleni inanipea maneno. Inanipea tu maneno, tunaongea tu nayo, tulikuwa tunaongea nayo tu kama mtu. Sasa venye hiyo nyoka sijui nilisema nini, ikatoka kwa bag, ikaanguka chini. Sasa hiyo ndio ilinipea aibu shule. Sasa nikafukuzwa shule, nikaambiwa niendee shosho. Venye niliambiwa niendee shosho, shosho akakataa kwenda shule. Akaniambia juu sasa umefika darasa la 8, unaweza fanya tu zenye kazi yenye ninaweza kukuambia ufanye. Wachana na mambo ya shule sasa, kama wamejua sisi tuko kwa aina hiyo. Sasa huyu kijana ndio nilikuwa namuelezea hiyo story kabla niwache hiyo sasa shule. Kijana akanipeleka kwa kanisa yao. Nikaenda nikaona pastor. Pastor akaniuliza, nikamuelezea. Venye nilielezea pastor, pastor akaniambia piga chini magoti nikuombee. Venye nilipiga chini magoti, sasa unajua shosho alikuwa amenifunga bango ingine hapa kwa matiti kwa kifua. Matiti yangu imefunika hiyo bango, lakini kwa mgongo inaonekana. Pastor akaniambia ni nini hii yenye umefungwa? Nikamwambia hii ni kitu shosho alinifunga nikiwa mdogo na aliniambia nisiwahi toa. Akaniambia lazima hii kitu utoe, itolewe. Sasa venye pastor alikuwa anaenda kukata ile kitu ikaanza ku shine shine kama hiyo nyoka tu yenye nilikuwa nalea. Akaanza kusema, akaanza kuikemea. Akakemea, akakemea, akakemea kabisa. Na akaniambia nani mwenye amekuleta kwa hii kanisa? Nikamwambia kuna jamaa nilikuwa nimemlilia shida zangu. Akaniambia kuna kanisa yao pastor anajua kuombea watu. Nikamwambia ni sawa. Sasa ni huyo jamaa ndiye amenileta mahali hapa. Sasa venye huyo pastor aliniombea hiyo vitu zikaondoka, akaniambia unaweza rudi huko kwa shosho? Nikamwambia hapana, siwezi rudi sababu hiyo ni madhabahu hata ilifanya sasa shosho alinificha mamangu. Na mamangu alikataa huyo shosho juu ya hiyo vitu. Ndio shosho akasema juu umenizalia mtoto kwa hii boma, nitamfunza hiyo madhabahu yangu. Nikamwambia hapana.
Siwezi rudi huko, ni heri uniombee nipatane na mama yangu, tuongee na yeye, at least tupatane tu anisaidie. Akaniambia kabla hujaona mama yako kuna mahali penye nitakupeleka ujifiche kwa mwezi mmoja. Nikamwambia ndio, nipeleke juu sitaki kurudi huko kwa shosho.
Lakini hamkuwa mnajua mahali mama anakaanga.
Hatukujua kwenye mama anakaa, sababu pasta alisema atafuatilia hiyo maombi, aniunganishe na connection na mam, tuongeange na mam, tutapatana na mam tu. Sasa venye pasta aliniombea akanitia mshirika mmoja hapo, akaniambia, akaambia huyo mshirika, unaweza enda kuishi na huyu msichana? Huyu mshirika akasema ndio, umuishi naye kwa muda tu wa mwezi mmoja, tukimtafutia penye ataenda, sababu ametoka kwa mateso tena, hatarudi kwa mateso tena. Sasa huyu mshirika akasema ni sawa, tukaenda na huyu mshirika. Mshirika naye huko kwake Alikuwa mama.
Alikuwa mama.
Ukweli alikuwa ananisaidia kwa maombi, siwezi sema ubaya wake. Alikuwa ananisaidia kwa maombi sababu nilimuelezea hizo shida zangu. Sasa ikifika saa 9 lazima niamshe tuombe. Ikifika saa 9 every siku tunaomba sana. Sasa huyu mshirika naye kumbe anatafuta mtu wa kunipea niende nimfanyie kazi kabla pasta hajapata wake. Juu alikuwa ananiambia ananitafutia huko kwa maofisi za mapasta, naweza enda kuishi huko nikifanyanga usafi wa kanisa. Huyu mama akakuja akapigia pasta simu akaambia pasta, ule msichana mwenye uliniletea sasa hivi nimepata kazi mahali anaweza enda. Pasta akamwambia na kabla aende umlete huku tumuombe. Huyu mama hakutaka anipeleke kwa pasta aniombee. Kaniambia sasa juu mfanyakazi amekuja wa kwenda kufanyia kazi Boss.
Bosi.
Tuende umfanyie kazi, nitaenda kuelezea pasta Sunday kanisa akuombee tu hata kama umeenda. Naye huyu mama kwenye alikuwa ananipeleka hakujua, kumbe ni ule tu shosho ananiandama. Ananiandama kabisa. Kwenye nilipelekwa bado kukakuwa tena ni mashida kubwa sasa hata kuliko kwenye nilitoka. Kumbe sasa tena nimerudishwa kwa yale madhabahu yenye alikuwa ananisumbua.
Huko ulipata nini?
Huko nako nilipata wanatuambia tuchinje paka, tunatoa roho za paka, tunakula. Nyama za paka tunakula. Hiyo ndio ilikuwa nyama yetu ya kukula kule. Sasa tena kule nikakaa nikasema he, hii nayo haki ya Mungu ni. Sasa venye huyu mama alikuja kunichukua, akaniambia twende, hata akafurahi sana, akaniambia tuombe sababu nimepata mfanyakazi mzuri sana. Kamwambia mimi sasa mimi ni mtu wa kanisani, ninajua sasa kuomba, sina nini, sina maneno. Kaniambia hata mwenye amenitafutia wewe ameniambia uko mzuri sana. Mama akanichukua tukaenda na yeye, kwa mama mzuri sana. Huyu mama sasa tukifika kwake akanipokea vizuri, akaniambia utakuwa unalala hapa, lakini watoto wangu hawayuko, wako shule boarding. Wanakujanga wakati wa kufunga na wakati wa likizo. Nikamwambia ndio, na nikamuuliza nimekuja kufanya kazi gani kama watoto hawayuko. Akaniambia
Kulingana na kazi ya nyumba tunajuanga ni watoto mtu anaandikiwa.
Sasa akaniambia usijali juu nimekupenda tu, nataka tu tukae na wewe hapa unifanyienge kazi hizi ndogo ndogo kabla watoto wakuje. Mama ukweli tulikuwa tunakaa naye vizuri, hata anakuja tunaenda naye outing, ananipeleka outing, tunajienjoy, tunarudi. Huyu mama hakuwa na maneno mingi. Sasa wakati mmoja sasa nimekaa huko kama sasa miezi 4 hivi. Mama akaniambia, na ninasikianga ukiomba sana. Nikamwambia naombanga sababu Mungu penye amenitoa ni mbali na penye nimefika naona nimefika karibu. Akacheka, akacheka tu. Akaniambia ni vizuri. Akaniambia sasa tumekaa naye kwa hiyo miezi zote. Nikamwambia haki, nimeona umenilea kama mtoto wako kabisa. Akaniambia we ni mtoto wangu, siwezi kukutupa, we ni mtoto wangu, lazima nikushughulikie, sitaki upate stress nini, sababu nakuona bado uko msichana mdogo. Nikamwambia ndio haki. Mama tukaishi naye vizuri tu kabisa. Sasa siku moja nikakuwa nimeamka, Ninaomba. Akakuja akagonga gonga hiyo mlango yenye nilikuwa naombea. Juu mimi nilikuwa nalala kwa rumu yangu. Sikukata maombi, nikaendelea tu kuomba. Akagonga gonga tena na fujo, akaniambia fungua hii mlango. Nikafungua, akaniambia nampigia kelele niende nilale. Ai, nikashindwa tena, amebadilika na venye huyu mama amekuwa mzuri, ni nini mbaya? Ai, haya. Tukakaa tena siku ya pili sasa kutoka hapo. Nikaendelea nikaomba tena, nikaamka ile saa 9 yenye nilikuwa nimezoea kuamka kuomba, nikaamka tena nikaanza kuomba. Tena akakuja akanitolea macho sana. Akaniambia hapana, nilikukataza hapa maombi sisitaki. Nikamuuliza sasa, aki venye ulikuwa mzuri, ulikuwa umenipokea vizuri, ni nini mbaya? Akaniambia kuna vitu zangu nazipigia kelele hapa, na ukianza kuomba sina amani. Nikasema wacha ninyamaze. Nikaanza tu kunyamaza, nikanyamaza. Akaniambia zile nyama zenye unakulanga unajua hizi nyama hazitakangi kelele. Nikamuuliza kwani nyama zinasikia na nyama zimechinjwa na ni sungura? Akaniambia we ulijua ni sungura? Na watoto wangu siku yenye watatoka shule hizi nyama sitaziweka hapa tena. Nikaanza kufikiria kwa nini ananiambia hivyo na hizi nyama naonanga tukikula na yeye vizuri, tena ananiambia hivyo kwa nini?
Mnakula tu na yeye vizuri.
Mimi nikakaa tu nikatulia, nikamwambia ni sawa. Siku yenye watoto wake walikuja likizo, ukweli alitoa hizo vitu zote kwa friji, akaniambia sasa hizi nimezitoa, tumalizie hizi zenye ziko sasa, naendea zingine fresh zenye watoto wangu watakuwa wanakuja wakifanya nini, tutakuwa tunakula nao. Kweli akaleta sasa nyama ya kuku, sio zile zenye nilikuwa naona ziko fani fani. Kaleta nyama ya kuku, alikuwa analeta nyama ya kuku, naona tu kama steak, nyama ya ng'ombe analeta. Hiyo nyumba tulikuwa tunakosa kukula nyama. Tulikuwa tunakula nyama na tulikuwa tunakula vizuri sana. Sasa siku moja tukakaa na msichana wake, msichana huyu mama akaanza kuniambia ulitoka wapi? Nikamwambia, nikamwelezea ile shida zenye nimepitia. Msichana wake akaniambia, oi, hata mama yangu ni mzuri, mama yangu ni mzuri sana. Kama amekuchukua ukuje ukae na sisi, amefanya vizuri. Nikamwambia ni sawa. Tukakaa, huyu msichana wake alikuwa ananipenda sana, hata huyo kijana wake mwingine alikuwa ananipenda sana. Tukakaa na watoto. Mama yake akakuja, siku moja huyu mama akakuja akaniuliza, unaongeanga nini na watoto? Nikamwambia hapana, watoto ni venye tu wamesema wamenifurahia tukuje tuishi nao. Niliwaelezea mashida zangu zenye napitia. Akaniambia sasa unaelezea watoto kama hawa wadogo wakusaidie na nini?
Aya, hataki muongee.
Nikamwambia nilikuwa namuelezea juu naona ni kama ni marafiki tu tunapiga story. Akaniambia ujinga yako ya kuongea ongea hapa na watoto wangu vitu zenye hazieleweki, sitaki kusikia siku ingine. Nikamwambia ndio bosi, itarudia, pole kama nimekukosea kuongea na watoto wako. Akaniambia hata sitaki ukae na watoto wangu hata kidogo. Hai, nikaona ananitenganisha na watoto wake. Nikashindwa, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kumbe huyu mama hizi nyama zenye alikuwa ananiambia tukule na yeye, akaniambia tutaamka na wewe kesho twende mahali unisaidie kazi ingine huko. Nikasema ni sawa, tutaenda. Kwenda huko, kumbe ndiye alikuanga mkubwa wa kuchinja hizo vitu. Akaniambia unaona, nilikuwa nataka kukuingiza kwa dini yangu, dini yake.
Dini.
Nikamwambia Gai, nilitoka huko kwenye nilitoka na masida, tena nimekuja hapa nimepata masida. Akanipiga kofi kubwa sana, akaniambia wacha kuongea, masida gani ulipitia? Si unanifanyia kazi na ninakulipa. Kwani nakulipanga pesa zangu zinaenda wapi? Siwezi pea mtu mwingine kazi kama si mtu wa nje. Nikamwambia ni sawa mkubwa, nimesikia. Akaanza paka zikakuja kwa gunia, paka mingi sana, zilikuwa uhai.
Paka ziko hai ama zimekufa?
Sasa tuko kwa hiyo ni kama kihoro, paka zikawekwa chini kama magunia 5, na kule kulikuwa na watu wengine. Wakaanza kumuuliza, he, umetuletea mwingine ametujoin? Akasema he, tumekuwa venye tulikuwa tunachinja tunafanya, nilikuwa nampelekea tunakula na hakuwahi kataa, alikula mpaka hiyo miezi 6 zikaisha. Akaniambia ah, sasa huyu amekuwa mzuri, sasa ametujoin, sasa atakuwa kama sisi.
Hai, mimi nikaanza kujihurumia, nikashindwa nitafanya nini? Yaani kwani
Kwa hivyo hiyo kulishwa hiyo nyama ilikuwa ni njia moja ya kujoinishwa.
Ya kujoinishwa huko. Sasa huyu mama venye sasa tulikuwa tunakaa hapo, mzee mwingine akaniambia nikuje nishike kichwa ya paka. Nikaona macho ya paka imenikondolea. Hai, nikaanza kulia. Nikaanza kulia. Akaniambia usilie juu sababu umetujoin, ufai ulie. Nikamwambia haki ya Mungu mimi sijawahi ona hivi, na hata venye alikuwa ananiletea hizi nyama mimi nilikuwa naona ni za sungura, sikuwa najua ni za paka. Akaniambia huwezi jua paka na sungura ni the same tu. Nikamwambia haki sikujua, haki sikujua. Akaniambia si umekula? Nikamwambia sasa utujoin. Kanyamaza. Sasa mimi nikaanza tu kufanya hiyo kazi yao. Sasa mimi ndio nilikuanga sasa hizo mapaka siku zenye zinakuja ni sisi tulikuwa tunaenda kusaidiana kuchinja huko na huyo mama na hao watu wengine. Sasa mimi nikakuwa tu mtu wa huko. Sasa si unajua sasa mimi huyu mama akanipenda sana sasa juu nimeingia nimemjoin. Akafurahi sana. Sasa unajua wakati wa watoto wanatoka likizo wanakuja nyumbani, ananiambia we sasa utakaa na hao watoto juu watatuelewa. Ananipeleka huko huko kwa kihoro huko kukaa huko na wengine hao wa kazi kama hiyo yetu.
Ni kihola kina kitu ingine.
Lakini kinaletwangwa tu hizo mapaka tu hizo manyama tu. Sasa tukifanya hiyo kazi, unajua sasa hata huko kuna makastoma wengi by the way wanakujianga hizo vitu wengi, si watu wadogo. Hata wakubwa wakubwa wenye unaonanga ati nini maminista nini wanakujianga hizo manyama wanakujianga.
Nyama.
Ni venye siwezi taja kwa majina sababu sasa unajua venye tulikuwa unafanya hiyo kazi, nilikuwa na huyo mama kwa hapa hakuwahi niachilia hata kidogo, sababu unajua sasa hizo vitu zingine kama macho, maini nini, mimi ndio nilikuwa nazikausha kwa stima, zinakauka kabisa. Kuna sign zenye tulikuwa tunapea watu wakikuja kuchukua, yani wanakujia hizo vitu, tunawapatia, tunawauzia. Sasa tukiwauzia, ni mimi ndio nilikuwa nawafunza venye watafanya juu mimi nilikuwa nimefunzwa na hawa. Wananiambia sasa, nikiwapewa nawaambia sasa muende mfanye hivi na hivi na hivi, mtapata yenye mnataka. Juu kama ni accident nini mtapata. Sasa hata wakubwa walikuwa wanakuja hata hizi za kuomba viti, hizi viti za kukalia hizi, unaona wanapigania. Kuna mkubwa wakubwa na siwezi wataja, wanakuwa wanakujia huko, tunawauzia na wana ukweli, wakienda kupiga makura hizi zao tu wanapita,
Wachaguliwe.
Wachaguliwa nachaguliwa. Sasa unajua sasa huko tumefanya kazi vizuri, tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana na huyu mama. Sasa huyu mama penye tulikuwa nataka tukosanie na yeye ni venye hataki nitoke kwa hiyo.
Ngoja kwanza kabla mkosane. Huu wakati ni kazi isipokuwa nao hii part yenye mko naye huku mnafanya hii kazi ya hizi paka. Maana ndio zinafanya inakaa ndio zinafanyia service watu wengi sana wanakujia viungo. Ni nini ingine mlikuwa mnafanya na hii viungo apart from kukujiwa pale?
Sasa unajua hizo viungo ndizo zilikuwa kama macho hiyo ni ukiweka tu kuna pete. Kuna kachuma kengine tunakatengeneza kama pete. Tunaingiza macho ndani.
Aya.
Tukiingiza hiyo macho ndani, tunaenda tunaachilia kwa barabara. Hiyo ni macho kama ya watu wengi sana, wakipita hapo watakufa. Wakipita hapo lazima tu accident ifanyike. Unaona? Sasa hiyo kazi ndio tulikuwa tunafanya. Kama ni maini, hii ni nyama ya kuchinjia watu. Tunamwambia hii maini kama sasa kuna mkubwa wako anakufanyia vibaya, unachinja haka kamaini kadogo unamwekea kama kwa glass, anakunywa ni hivyo, ama yuko. Sasa tulikuwa tunawafunza na pati zake. Unaona? Sasa na sio hawa wakubwa, watu wengi walikuwa wanakuja kule. Tunawafanyia hiyo kazi vizuri sana. Sasa mimi nimekaa huko sana. Nimekaa huko sana sana.
Kwa hivyo uliacha ile kazi ya nyumba?
Ile kazi ya nyumba sasa aliniambia nisirudi kufanya hiyo kazi ya nyumba. Sasa alikuwa ananitaka niingie kwa hiyo kazi yake tusaidiane, sababu unajua sasa alikuwa amesongeza miaka ni kama anazeeka. Alikuwa anataka kuacha kule Kule ndani amfanyie kazi yake juu sasa ukiwa huko ndani kama unafanya hiyo kazi lazima utafute mtu, kama umeshazeeka, unazeeka ni kama una tupa tu miaka hivi, wanakuambianga ulete mtu mwingine mwenye atajifunza kazi yako. Naye akasema hataleta mtu wao, akanitafuta mimi sasa. Akanidanganya nimfanyie kazi kwake, kumbe alikuwa ananiingiza kule. Naona sasa ndivyo tumekuwa tukitreat na yeye na akanipeleka huko na wakanipokea vizuri sana. Ukweli tulifanya na huyo mama mwenye alinileta huko kazi vizuri sana. Sasa venye tulikuwa tunafanya hiyo kazi, jamaa mmoja mwenye alikuwa anafanya huko kazi pia yeye alikuwa amesonga miaka.
Mzee.
Akaleta mwingine. Sasa wakaleta msichana mwingine nimfunze mimi. Sasa tunaona mimi nimefunzwa, pia mimi
Hey.
nifunze msichana huyo mama kazi, wa huyo mzee kazi. Sasa venye nilikuwa namfunza sasa, hii kama ni maini nafanyanga kazi hii, kama ni hii unaendanga unaweka kwa stima inakauka, inakaushwa, unatoa unaweka tu kwa utu tu vitu tunakaa tupete, na kila kitu kako na saini yake. Nikamuonyesha zote hizo saini zinasema nini. Sasa venye niliwafunza hivyo, hao watu wakaanza kunichukia kule ndani, unaona, wakaanza kuona ni kama nataka kuwanyang'anya kazi juu ninawatreat vizuri.
Kazi. Na kulikuwa na wakubwa wako.
Sasa walikuwa wanaona sasa ni kama naweza enda kujiwekea kazi yangu kama hiyo na niwaseti hao, unaona. Sasa wakaanza kunichukia kule ndani. Sasa kunichukia, unaona mwingine anasema huyu mlimtoa wapi? Anafanya kazi hivi, anafunza vizuri, sijui nini. Sisi wenye tunaleta watusaidii, wanafunza kidogo, wanaanguka mtihani nini, lakini huyu unaona kama ameshika kazi vizuri. Sasa mimi wakaleta masiasa mingi kule ndani, wakaleta siasa mingi sana.
Vizuri.
Sasa venye walileta siasa mingi, nikawaambia basi sasa mimi venye nitafanya, mimi wacheni nifanyange tu yenye mliniambia, nikaushange hizo ma vitu naweka kwa hizo ma chain, au wakubwa ama hao watu wenye wanakuja, nyinyi mjue venye mtapanga nao kuuza. Sasa mimi sikuwa naonana na wale watu wa kununua. Mimi ni kazi yangu ni kukausha na kuwapea wanauzia. Wakasema hivyo ndivyo tulikuwa tunataka, sababu tulikuwa tunaona umejichanganya na watu wa kufunza, umejichanganya na watu wa kuuzia, mpaka unaongea na watu wakubwa wakubwa unaweza tuseti. Nikawaambia hapana, siwezi waseti sababu ni nyinyi ndio mmenionyesha hii kazi. Akaniambia hapana, sasa tunataka ukae mahali pamoja. Sasa mimi nilikuwa nakaanga kwa rumu yangu peke yangu nikifanya hizo vitu za kukausha, unajua sasa hao wengine wanachinja wanaleta, na mimi nafanya hiyo kazi nyingine, tukiwa na wengine, si mimi peke yangu, tukiwa na wengine wenye walikuwa wamejifunzia. Sasa tukafanya fanya hiyo kazi, tukafanya fanya hiyo kazi, tukafanya fanya sana. Sasa siku moja nikasikia ninaitwa huko kwa room yenye nilikuwa naishi. Ilikuwa asubuhi, nikagonga gonga, akaniambia tunakuhitaji.
Kwa hii hall kuna mahali kuna room ya kuishi? Okay.
Kwa hiyo hall kuna madomu kule ndani. Kuna hata vitanda ziko kule kwa hizo madomu za kulala. Juu ukienda huko sasa wewe ni wa huko, huwezi taka kurudi huku nje, unakaa huko tu ndani. Sasa nikaanza kunini, wakaniita, wakaniambia kuja, kuna maneno tunataka kukuambia. Nikawaambia ndio, niambieni wakubwa wenzangu. Akaniambia wewe ni mkubwa wapi? Wewe ni sisi tumekufunza kazi. Sasa sisi ndio wakubwa, ni mimi mkubwa, ni sisi wakubwa, wewe ni mfuasi wetu. Nasikia? Nikawaambia ndio. Nasikia huko kuna watu wanakuja porojo porojo, wanakupigia masimu, unawapea hizo vitu kwa njia yenye isiyo halali. Nikawaambia hapana, ni nani amesema? Akasema hapana, hii ripoti tumeisikia sana.
Sana.
Nikaona ni kama wanataka kunifanyia nini? Kunitolea pia mimi sacrifice. Wanataka kunitoa pia mimi uhai. Ilibidi niwaambie ukweli. Nikawaambia kuna simu ninapigiwangu hapa na wenye nilikuwa nauzia mbeleni wananiitisha juu sababu walikuwa wananipenda juu nilikuwa nawafunza vizuri venye walikuwa wanaenda kufanya na wanafaulu. Sasa huko kwenye wanakuja kwenyu hawamuambii venye kunafaa. Akaniambia na
Mafunzo yao si mzuri.
sisi ndio tumekufunza, kwani wewe umejifunza na nani? Na ni sisi ndio tumekufunza. Nikamwambia labda mimi venye nawaelezea ni kama mimi hizo vitu zenye ni madabiu zenye niko nazo hizo ndio zinaenda kuwapea hizo nguvu.
Yeah.
Wakakubali, wakasema ni sawa. Sasa huyu madam akakuja akaniambia siku moja, Unajua sasa wewe venye utafanya? Nikamwambia ndio. Hautawahi toka hapa. Nikamwambia hata sasa mimi nimesahau na kwetu. Sababu ni kama sasa niko hapa sitokangi nje, sinifanyangi nini. Akaniambia na hii damu hii waitangi damu, siwaita hiyo ni damu, wanaitanga divine hii Ya kukunywa wine hii wanaitanga hivyo.
Divine. Wine.
Ile umeweka vibuyu ngapi? Nikamwambia hiyo nayo nilichota vibuyu kama 20 hivi. Wakaniambia hizo nazo sasa zinafaa zikujiwe leo na tunataka tuzisafirishe leo.
Leo.
Nikamwambia haina shida. Haya, kukaa hizo vitu zikakujiwa. Hiyo wine zikakujiwa, zikaenda. Sasa hapo ndipo nilisikia tu moyo wangu na feel nitoke huku.
Ngoja kwanza kabla utoke. Kufikia saa hii hujajiambia maybe upigie ule mama akusaidie maybe kwa chochote ama umwambie kitu imekuwa ikifanyikia ule mama ulitoka kwake?
Sasa unajua ukienda huko haunanga simu. Simu yako ni ya huko. Haunanga namba ya nje.
Oh.
Namba ya huko ni ya huko. Na simu yenye umetoka nayo nje unanyang'anyangwa pamoja na line nje. Inarudia kwenye umetoka. Sasa ukiingia huko unapewa vitu za huko. Hawezi kubali utoke na vitu za nje uingie nazo huko. Sasa hiyo simu ni ya huko. Ilikuwa ya huko ndani.
Unaongea tu na watu wa biashara.
Naongeanga tu na watu wa biashara wenye wanakujia hizo vitu. Nawauzia, nafanyia. Sasa kabla
Na mkiwa hapo mlikuwa na ile uwezo like mlikuwa huru kutoka nje?
Haya, hapana. Huko ukiwa huko so unajua kila kitu unaletewa, hata kama unajua mara mingi kule ninaweza kukuelezea hakuna chakula yenye natoka nje. Chakula inaletwa na ndege. Imepakiwa. Haya, kama ni nyama si ni hizo zenyu mnakula. Hakuna tukutolewa chakula nje ama utoke nje atuende utafute kitu. Wewe ukiingia kule ni ndani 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 ndani. Hakuna kutoka. Wewe unashughulika na wenye wanakujia vitu maisha yako yote. Sasa siku moja nikashindwa, nitaishi hapa miaka yote. Nitaishi hapa miaka yote. Na ninatamani kuona huko nje. Akaniambia yeye itabidi uishi tu hapa. Nikamwambia hata tu mguu kutembeza nje. Akaniambia hapana, hii hall ni kubwa sana. Ukitaka kuzurura sisi tuko na mahali petu pa kukaa huko nje. Tuko na mahali petu pa kupumzika huko, pa kujienjoy hivi. Huku tuwezi kukuruhusu kama umeingia huku utoka toke venye unafikiria. Nikaona hii maisha yake ya Mungu ni ngumu. Hata kama nimezoea, ai, ni ngumu.
Ni ngumu.
Naweza taka kujuana na huyu Kristo Yesu. Sasa venye nilianza hivyo, by the way nikifanya hiyo kazi nilikuwa tunaomba. Sikuwahi wachilia maombi. Najua hata unaweza kuwa unafanya kazi ingine juu ni kulazimisha ufanye. Na Mungu tu akuokoe. Sasa siku moja nikakuwa tu nafanya hiyo kazi tu, nakausha, nikakausha hiyo macho, nikaanza kuzivalisha kwa hizo mapete, nikaiziweka kwa chains zingine kubwa kubwa hivi. Hizo chains sasa ndio unakujanga una choose yenye unataka. Nikasikia simu ikipigwa na mkubwa wetu wa huko tu. Kaniambia unatakikana kwa hii ofisi yetu kubwa.
Ai, kulikuwa hadi na ofisi.
Ofisi iko huko. Nikamwambia ofisi gani? Akaniambia kuja kwa madam fulani hapo, mwambie akulete kwa ofisi kubwa, ofisi kuu. Juu mimi sikuwa nimejua ofisi kuu iko huko, kuna wakubwa wakubwa sasa wakubwa wenyewe wenyewe.
Wakubwa isipokuwa yule mama alikuajiri.
Kuna wakubwa sasa wako kwa hizo maofisi, sikuwahi waona. Sasa nikaambiwa tunakuhitaji kule. Nikaenda huko tukaongea nao. Yale yenye walikuwa wananiuliza ni kuhusu kutoka nje, nikitoka nje naweza toka na siri ya huku ndani. Nikawaambia hapana, siwezi toka na siri ya huku ndani. Na wakaanza kunihoji kama kunihoji wakubwa wenye umeona wakubwa wakubwa wenye wamekalia viti ama wako aje, wako mahali mahali, umewashika majina zao ama masura zao. Nikamwambia hapana, juu mimi ni biashara nafanyanga, mimi nawaona nasikianga tu majina. Sinanga shughuli nao juu ni biashara tuko. Kaniambia sasa hivi tunataka tunaona Tunataka kukuachilia, tafadhali utembee kidogo nje, na ukitoka nje hatutaki aibu ya huku utuletee huku aibu.
Kusema vitu.
Mi nikaambia hakuna aibu, si unajua mlikuwa mnanilipa. Na venye mlikuwa mnanilipa siwezi toa masiri za huku napeleka nje. Akasema hata kidogo, nikamwambia hata kidogo sitasema. Sasa ni kama walikuwa wananirushia kispirit ya kuchanganyikiwa. Nikaanza kusikia hapo nachanganyikiwa, nachanganyikiwa, nikishamaliza kuongea na huyu mkubwa, nikirudi kwa ile room yangu ya kulala, nikasikia hapana, mwili sio wangu tena.
Roho haiko.
Ni kama Mungu sasa ameshuka mahali pale, anataka niondoke mahali pale. Nikasikia nimechanganyikiwa kabisa. Sasa nikarudi kwa huyu mama mwenye alinileta huko, akaniambia niliitwa na mkubwa na wakaniambia hivi na hivi, kama naweza toka huku naweza toka na siri za huku. Nikamwambia hapana, siwezi toka na siri za huku. Nikamuelezea, akaniambia umesema hivyo kwa nini? Kwani umesema hivyo wewe huku hufai utoke huku.
Yeah.
Nikamwambia hapana, mi wakubwa ndio wameniita na sijui ni kwa nini wameniita. Akaniambia na wewe umeridhika kutoka huku? Nikamwambia sasa, unajua sijui wamefikiria nini nitoke niende nje. Sijui wamefikiria nini. Akaniambia pana, nitarudi huko kwa ofisi niwaongeleshe. Sasa mimi venye nilikuwa sasa, huyu mama anaenda kuongea nao, akanishika mkono akaniambia twende twende, twende nisikie hivyo venye unasema kama ndivyo kuko. Nikamwambia hata si hao peke yao wameongea, kuna wenye wamepigia simu na tumeongea pale tukiwa watu sita. Wakasema lazima nitoke wapi? Nitoke huku. Akasema hapana, hutatoka huku, utakaa huku. Sasa wenye alinishika mkono akanipeleka kule, akaniambia, akauliza wakubwa, umeambia huyu atoke? Akawaambia sasa huyu miaka yake imeruhusu atoke, ni kama tumeona atoke huku. Akasema ni sawa tu, lakini mimi sikuwa nataka huyu msichana atoke huku. Akasema hapana, lazima atoke, lazima huyu msichana atoke.
Kwa hivyo huyu mama alikuwa anazuia hii maneno kabisa.
Hataki nitoke kule. Sasa venye nilikaona huyu mama hakuwa anataka nitoke huko, akaanza kulilia wakubwa, sijui msichana akae hapa atatutolea siri zetu nje nini. Pana mkubwa akakataa, akasema hapana, lazima huyu msichana afanye nini? Atoke huku, aende nje.
Yeah.
Tuko na wengine wenye tumepata tunaleta sasa hivi. Haya, mimi nikatolewa nje. Sasa venye nilitolewa nje, kabla unaona ukitoka hapo unaonanga kama umechanganyikiwa, uonangi watu kama ni watu.
Yeah.
Wewe unaonanga tu kama damu zile zenye ulikuwa unaona tu ni kama kila kitu ni damu. Naona sasa mimi nikasema hey, hey, nikawakanrushia kispirit. Kile kispirit kilikuwa kinakuja kinaninyonga, kinanitesa, kinanisumbua, kinanisumbua. Nikaona kama sasa ni kama naanza kuchanganyikiwa. Pana, nikasema wacha niende niongeleshe mzee mwingine mahali pale. Juu nimeachiliwa na nimetoka.
Yeah.
Na pesa za huko nimetoka nazo zenye nilikuwa nalipwa nazo na hao watu. Nikaenda nikaongelesha huyo mzee nikamwambia sasa mimi nataka unisaidie. Akaniuliza unataka nikusaidie namna gani? Nikamwambia nataka tu nipeleke kwa deliverance niombewe.
Yeah.
Mungu ndiye anajua shida zenye niko nazo. Juu singetaja saa hiyo sababu nataka nisaidiwe kabla nimetoka sasa kule ndani. Sasa huyu mzee akaniambia si uniambie kwanza ndio nikusaidie, hata mimi ni mhubiri. Nikamwambia haki, kama uko mhubiri basi nisaidie. Akaniambia hapana, wacha nikupeleke kwa mkubwa wangu pasta nabii aone shida yako ni gani juu hutaki kutamka.
Kutamka.
Kweli venye tulifika pale kwa ule nabii alianza kuniombea, akaniombea, akaniombea, akaniombea kabisa, akaniombea. Nikaona kama zile maroho zinatoka.
Inatoka.
Lakini hizo maroho zilikuwa zimekatalia ndani yangu kabisa. Sababu najua sasa nilikuwa nimefanya kwa muda.
Na hii ni mara ya pili unaombewa pia.
Na hii ni mara ya pili naombewa. Hizo maroho zilikuwa zimekatalia ndani yangu. Lakini unajua huyu pastor alifanya juu na chini akaniombea mpaka sasa nikaona nimerudi kama niko duniani. Juu sikuwa kama niko dunia, nilikuwa nchi ingine.
Yeah.
Sasa venye aliniombea nikarudi fahamu, wakaniambia sasa wewe hautawahi toka wapi kwa hii kanisa.
Utakuwa unaishi hapa, utakuwa unaishi hapa. Utaitoka mpaka hizi maroho zikuondokee kabisa. Lakini si kuwatajia ni nini nilikuwa nafanya ama ni nini, kazi gani nilikuwa nafanya. Juu huyo ni pastor na ni nabii, aliona na akaniombea hiyo shida. Sasa mimi nimekuwa nikiishi kanisani kutoka hiyo muda yenye nimetoka huko, nimeishi kanisani. Sasa hata bado sasa mimi nahudumianga kanisani, hata wamenipea hapo nyumba kwa kanisa nikae huko. Asubuhi ikifika ninaamka nakimbia naenda kanisani kuomba 5, naomba bado siku naamkanga naenda huko kuomba bado 5 naamka naenda naomba. Nashukuru Mungu sababu amenitoa mbali. Sasa ndio nilionelea mtu kuishi kwa devil worship ni kitu mbaya sana.
Na kabla hata uende, juu nasikia ni kama unamalizia, mambo ya shosho yalifikia wapi? Mlimwachilia tu hivyo?
Shosho wangu huyu. Shosho, unajua venye sasa nilitolekwa kwake nikaenda huko. Sasa unajua venye nilienda kanisani, pastor akaanza kuniombea. Pastor aliona niko na dhabihu mbaya sana inanisumbua. Akaniambia mwanzo niliteseka sana kulea nyoka. Mara ya pili ndio huyu nimeenda kuhudumia ni kama msingi wa Illuminati. Akaniambia sasa hizo zote akiomba na hajanisaidia kwenye nimezaliwa, hiyo ni kazi bure. Akaniuliza, shosho yako ako uhai? Nikamwambia ndio. Akaniambia zile vitu zenye anafanya unafikiria amewacha hata kama umekuja hapa tukusaidie? Hatuwezi kukusaidia kabla hatujasaidia shosho. Tunafaa tuwasaidie nyinyi wote wawili. Nikamwambia pastor, utakuwa umefanya vizuri sana. Mimi nitawapeleka kwa shosho. Pastor akasema yeye ndio nilikuwa nataka utamke na mdomo yako. Twende huko kwa shosho tuwaombee, tumuombee. Ndio hii roho inakuandama ikuachilie. Kweli tulitoka hapo polepole na pasta na washirika wachache, tukaenda naye huko. Nikakuta shosho. Shosho akafurahia sana, akaona nimerudi. Kurudi sasa, pasta venye alitoa Biblia anataka kusoma verse. Shosho alistuka sana. Akaniuliza kwani nilikuwa wapi? Nikamwambia hapana shosho, turudie Mungu. Inafaa turudie Mungu. Shosho kumwambia hivyo akaanguka chini, ni kama anataka kufaint. Kaniambia unataka kuniulia watoto wangu na vitu zangu zote. Nikamwambia hapana, si kuua shosho, tunataka tuingie kwa mwamba wa Mungu sasa. Mimi nimeteseka sana, sikumficha, nikamwelezea mapito yenye nimepitia. Na ni wewe ndio ulianzisha hiyo mwanzilishi, na tumefika mahali hapa, mimi nimetafuta Mungu wangu na Kristo Yesu atuokoe, na siwezi okolewa kama wewe mwenyewe hujaokolewa bado. Juu mimi nikiokolewa na wewe hujaokolewa, hiyo ni kazi bure. Nimeambiwa twende tuokolewe sisi wote, mimi na wewe. Pastor akaingia kule, kaniambia unajua kwenye hizo vitu zilikuwa? Kamwambia ndio. Juu mimi ndio nilikuwa naendeanga hizo vitu nazileta, naenda kuzilisha malishoni. Kaniambia saa hii ziko tu hapo. Nikamwambia shosho alisema zitaishi hapo miaka yake yote. Hata akitoka zitaishi tu hapo, siwezi kosa kwenye ziko. Akaniambia haya, twende unipeleke. Kunipeleka si akaona hiyo nyoka kwa nyungu imelala, iko imetoka nje. Hizo vitu zingine ziko hapo chini ya kitanda. Shosho hakushughulika. Shosho sasa ako huko sitting room amestuka sana. Sasa pastor akasema tutoke nje sisi wote, venye tutoka kuona hizo vitu. Pastor hakushika na mkono yake wala hakuniambia niziguze tena. Kaniambia tutoke nje sisi wote. Tukatoka, akasoma Biblia na akasema, akapigisha shosho magoti chini. Shosho hakukataa, shosho kweli Mungu akamuingia ndani yake, akapiga magoti. Kupiga magoti akaniambia pia mimi nipige magoti, tukaanza kuombewa. Kuombewa. Sasa pastor naye alikuwa amebeba petroli. Akasema kwa jina la Yesu nataka tuchome hii nyumba na tutakujengea ingine mzuri kuliko hii. Akamwagilia hiyo nyumba ya shosho petroli yote.
Wakaakisha kibiriti, wakaakisha na tukasonga.
Shosho aliulizwa kama ako ready.
Shosho akasema anafaa amekubali kukombolewa juu hakukataa. Juu sasa unajua sasa nimemsema, alikuwa anaona ni kama siongeangi stori zake. Sasa na naona ameshajulikana, haezi kataa kuokolewa. Aokolewa ajue Mungu, juu alimuelekeza na wakamfunza vizuri venye Mungu anapenda. Na akaona ukweli kwa Mungu ni kuzuri. Akaulizwa dhambi zenye ametenda zote akasema. Na ukweli venye sasa walituombea, shosho akamwagiliwa ile nyumba hiyo petroli, nyumba ikachomeka yote. Na tukatoka hapo kwa hiyo nyumba tukajengewa ingine.
We na shosho sasa.
Tukarudi maisha yetu ikakuwa sawa, tukaanza kuhudumia kanisa. Hata shosho yangu sasa akakuwa muombaji wa kuombea wana church. Akakuwa mama muombezi.
Okay.
Sasa tukaokoka.
Hadi saa hii mko ndani ya kanisa?
Tuko ndani ya church.
Okay.
Tunashiriki kwa Pentecostal Church. Na sasa kanisa yenye ilituombea ilikuwa inaitwa Revival Church. Sasa venye shosho aliulizwa ataenda kwa kanisa gani, akasema anaweza penda kwenda kwa Pentecostal Church. Akaenda, tukapelekwa kule, tukaombewa. Hata yeye huyo nabii akakuja akaenda kule akatuombea pamoja na huyo deliverance, akatuombea. Sasa tukakuwa washirika wa huko. Sasa tuko tu tunajua Mungu. Hiyo mambo ya uchawi yote tumeachana nayo.
Ulipitia situation mbaya sana kwa maisha yako kupitia huu shosho. Unajua, kwa kawaida kila mtoto akizaliwa na akiingia pale shule huwa kuna yale matamanio ya roho yake, anasema mtoto anaweza kuwa anataka kuwa daktari, mtoto anaweza kuwa anataka kuwa mwalimu, pilot nini, lakini ulijipata sasa umeingizwa kwa nguvu za giza. Ungali tu msichana mdogo ambaye hadi masomo ilikushinda kwa sababu ya kuchekelewa pale shule ukiitwa mchawi na nini na nini. Unaweza ambia wasichana wadogo nini wenye wanakutazama?
Mi naweza ambia wasichana wadogo wenye wananiangalia, hii maisha kama umelelewa na maisha yenye mimi nimelelewa ndani ni ngumu sana. Naweza omba tu uende tu uombe Mungu wako kwanza, uombe Mungu wako sana. Mungu wako ndio atakuokoa. Sababu mimi ukiwa mdogo hujuangi chochote.
Yes.
Unajua ukiwa mdogo venye utabebwa ndivyo utabebeka. Lakini sasa ukishajielewa ndio mtu anajielewa, lakini sasa unajua utakuwa umeshafanya. Na huwezi sema hujafanya na umeshafanya.
Yeah.
Mimi naweza ombea wenye wananiona wakiwa kwa hiyo maisha ngumu, tafadhali watoke nje, waelezee nje, wapate usaidizi kutoka nje. Juu mimi unajua sasa nilikuwa nimefungiwa tu, sikuwa najua kutembea nje. Watoke tu nje waelezee mtu, mtu atawaokoa venye mimi mwenyewe niliokolewa hivi.
Okay. Sawa sawa, pole sana kwa vitu zote zimekufanyikia. At least sasa unaweza keti ukatoa ushuhuda kwa sababu kuna vile ambavyo unaona Mungu amekufanyia. Endelea kueneza injili ya neno la Mungu na ushuhuda pia unautoa. Unafaa utoe ushuhuda kila mara kwa mara kwa kanisa, maana inahitaji ifikie watu wengi zaidi, lakini kwa yote nasema tu ubarikiwe kwa kuweza kuongea na sisi na Mungu pia akufungulie milango uendelee na shughuli zake kwa vizuri pale na shosho. Shosho huwa anajihusisha na kazi gani sasa?
Saa hii shosho tunaendanga tunakatakata hizi kuni. Tunanunua kama mti, tunakatakata kuni, tunauzanga kuni sisi sasa.
Okay.
Na mimi sasa naenda kununua makaa hizi, naendea makaa huko Eldoret, naleta tunaanza kuuza.
Okay. Sawa sawa. Shukrani sana na ubarikiwe.
Asante.